Sin mal faradhu kifai, ni ipi faradhi ya kutoshelezana? Hii ni faradhi, lakini sio lazima kila mtu afanye. Ni faradhi lakini sio lazima kila mtu afanye. Anasema jibu, huwa alwajibu fi'luhu ala jamii almukallafin. Faradhi alkifai ni faradhi ambayo inawalazimu watu wote walio bale, watu wote lazima wafanye. Lakini wa idha fa'alahu wahidun minhum, wa idha fa'alahu wahidun minhum, lakini hiyo faradhi akiifanya tu mmoja tu katika watu, mmoja tu akafanya, sakata anil baqi, ule ulazima unaondoka kwa watu wote. Akifanya mtu mmoja tu au kikifanya kikundi tu au watu fulani tu, watu wengine wote ule ulazima unaondoka, haiwi lazima tena kwao. Madhali mmoja au wawili au watatu au 10 wamefanya, basi. Sasa hii inaitwa faradhi ya kutoshelezana, yaani yule anayefanya akatutosheleza sisi wote, sisi tena hatulazimiki tena kufanya chochote. Hii inaitwa faradhi alkifai. Anasema shekhe, kasalati janaza, kama vile watu kusalia jeneza. Ingekuwa tabu kwamba jeneza kuswalia ni faradhi, lakini ni faradhi gani? Kifai. Ingekuwa faradhi aini, maanake maiti angekuwa anakaa kila Muislamu lazima aje kumswalia, ingekuwa shughuli tena hiyo. Maiti angechelewa kuzikwa. Lakini ikitokea mtu mmoja tu akamuosha, akamtia sanda, huyo huyo mtu akamswalia, huyo huyo mtu akaenda kumzika, mmoja tu, basi sakata anil baqi, waliobaki sio lazima tena kwao, wala hawapati dhambi. Sawa. Lakini kama watu wote wataacha kufanya faradhul kifai, wote tutapata dhambi wote. Yaani mtu kafa hakuna aliyejali, mpaka anaoza pale, anatoka funza, wote tutapata dhambi. Hii haitomuhusu dhambi mtu mmoja, wote, wala hakuna kusema mimi huyu sio ndugu yangu. Innamal muslimuna, hakika Waislamu wote ni ndugu, na ukhuwatul Islam ndio mkubwa kuliko udugu wa kuzaliwa. Kwa hiyo faradhul kifaya, tukiacha wote kufanya, wote tunapata dhambi. Sin masunna, sunna ni nini? Hukumu ya pili hiyo. Tumemaliza faradhi na aina zake mbili. Sasa shekhe anasema hukumu ya pili, masunna, sunna ni nini? Sasa sunna hii kwa watu wa fiqh, mtu wa fiqh anataka kukutofautishia tu, utofautishe kati ya faradhi na kitu ambacho sio faradhi. Sawa? Maanake kuna watu, hii tafsiri anayoleta huyu shekhe hapa, kuna watu wanaona kama vile sunna imepewa nafasi ndogo. Yaani shekhe yeye anachotaka kukuelekeza hapa kwenye hiki kitabu ni kukuonyesha tu kwamba faradhi ni kitu lazima na sunna ni chini ya ile lazima. Sawa? Lakini sio, ukisikia sio kila sunna iko chini ya lazima. Sawa? Ukichukua sunna katika kutia sheria, sunna ni kama Qur'an. Maana ukikosa hukumu kwenye Qur'an unapata hukumu kwenye nini? Kwenye sunna. Sawa? Tumesoma hapa hadithi, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Hii ni sunna imeeleza hivi. Sawa? Sasa hapa hatuzungumzii mambo ya tashria, Hatuzungumzii kwamba sunna inaleta sheria. Tunazungumzia sunna hapa kutenda, sunna kuitenda. Je, atakayetenda sunna, sunna ukiitenda malipo yake sio kama faradhi. Si tumeelewana? Kwa hiyo shekhe anasema masunna, sunna ni kitu gani? Anasema hiya al-amru al-mustahabbu fi'luhu. Anasema ni jambo ambalo Kiswahili tusemeje, almustahabu, linapendeza kulitekeleza. Sawa? Faman fa'alahu yanalu thawabu, atakayetekeleza sunna anapata nini? Thawabu. Waman tarakahu la yanalu iqaban, na atakayeacha hapati dhambi, hapati adhabu. Nilitoa mfano hapa wiki iliyopita kwamba tumemaliza kuswali magharibi. Baada ya magharibi kuna rakaa mbili za baadia, hizi zinaitwa sunna aratiba. Sawa? Sasa kama mtu kamaliza kuswali swala ya faradhi akaondoka akuswali zile rakaa mbili, kaenda zake, kapata dhambi? Hapati dhambi, lakini kajinyima thawabu, ndio. Sawa? Atakayeona mimi nimesha swali rakaa tatu za faradhi, nadondoka na sunna yake, huyu yanalu thawaba, anapata nini? Anapata thawabu kede kede. Anapata thawabu kede kede nyingi. Kwa hiyo hiya al-amru al-mustahabu. Anasema sunna ni jambo ambalo sheria inapendekeza fi'luhu, kulifanya. Sheria inapendekeza sunna mtu kuifanya, wayudawimu alaiha, na adumu nayo hiyo sunna. Sawa? Faman fa'alahu yanalu thawaba, atakayekuwa ameitekeleza hiyo sunna atapata nini? Thawabu. Ahabul a'mal inda Allah adwamuhu wa in qalla. Matendo yanayopendeza kwa Mwenyezi Mungu ya sunna ni yale yanayodumu hata yakiwa machache. Sio unaweka sunna nyingi alafu unakatika ufanye tena. Hii haimpendezi Allah. Sunna chache lakini ni kudumu. Wewe unataka uamke usiku uswali, kama utaswali rakaa mbili ukapumzika kila siku, ukaswali mbili tu, mbili mbili tu, hizo hazikatiki, ni bora kuliko mtu kaamka usiku kaswali rakaa 8, kaswali 10, 20, afu kapiga mwezi mmoja tu kachoka kacha. Sisi tumeelewana? Huyu anayeswali rakaa mbili kila siku ambazo hazikatiki bora kuliko anayeswali nyingi alafu anaenda anachoka anaacha. Kwenye sunna fanya kitu ambacho hakikutoshi, hakikuchoshi. Almutatawwi'u amiru nafsihi, mtu anayetekeleza sunna yeye mwenyewe ndo anajikadiria kwamba mimi kwa kiwango hiki naona kwa nafsi yangu hapa hii naweza. Basi kaa na kiwango hicho. Kaa na kiwango. We kama unaswali witiri rakaa moja lakini haikatiki, swali hiyo moja isikatike. Witiri inaenda mpaka rakaa 9, lakini wewe umesikia somo la witiri hapa unataka uswali rakaa 9, afu unaswali miezi miwili zinakuchosha unaacha. Afadhali ungebaki na ile moja yako tu ambayo haikatiki. Wewe utakuwa mzuri sana. Mzuri sana.
Ahabul amali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Matendo mazuri kwa Mwenyezi Mungu yanayompendeza ya sunna ni yale yanayodumu hata kama akiwa machache kidogo tu, lakini haikatiki. Hii ni bora mbele za Muumba. Na wewe ukiwa unaswali hivi ndio unaitwa sahibul ada. Ukiwa unaswali swala ambayo hukatiki, hauikati, wewe ndio unaitwa huyu mwenye ada hii. Sasa ukiwa na ada hiyo, ukiwa na hiyo ada ambayo haikatiki, hata ikitokea siku usingizi umekupitia hukuamka, Mwenyezi Mungu anakuandika kama umeiswali. Hata ikitokea siku wewe umeumwa, uko kitandani, huwezi kuiswali ile, au kama ni swaumu huwezi kuifunga ile, unaumwa, Mwenyezi Mungu anakuandikia kama umeitekeleza, kwa sababu wewe ni sahibu la ada, wewe hii ni ada yako, ni kawaida yako. Lakini mtu ambaye sio sahibu la ada anaswali anaacha, anaswali anaacha, anaswali. Wewe ukiacha umeacha tu, uandikiwi kama unaendelea, huwezi kuandikiwa namna hiyo. Sin mal mubah, kitu mubah ni nini? Kitu mubah, kitu kilichoruhusiwa, yaani hichi sio amri wala sio makatazo wala sio sunna, sawa, wala sio makuruhu. Hiki kitu ni mubah, umeruhusiwa kufanya, sawa. Anasema jim huwa alladhi yajuzu lilinsani fi'luhu wa tarkuhu, sawa. Mubah ni kitu ambacho inaruhusiwa kwa binadamu kukifanya au kukiacha. Yote ni sawa tu, ufanye sawa, usifanye sawa. Hii inaitwa mubah, sawa. Fala thawaba fihi wala iqab, ukifanya upati thawabu, ukiacha huna adhabu. Ukifanya huna thawabu, ukiacha huna adhabu. Mubaha ni kama nini? Kama nini mfano wake? Kitu mubaha. Ha? Kutembea, kukaa, kula. Sawa? Hivi vitu ni mubaha. Sawa? Sasa mtu ukikaa kama huyu bwana umekunja miguu hivyo ndio tunasema umepata thawabu. Na mwingine akinyosha miguu unasema kapata dhambi. Hivi vitu ni mubaha. Sawa? Unataka kuvaa kofia hii mubaha. Unataka kuvaa saa mubaha. Unataka kuvaa kiatu aina hii mubaha. Sisi tunaelewa? Sasa mubaha wewe ndio utaipa thawabu. Yenyewe asili yake haina thawabu. Lakini wewe ndio utaipa thawabu. Kwa mfano, leo sisi tumekuja kukaa hapa msikitini. Kukaa asili hakuna thawabu. Lakini umekuja kukaa hapa msikitini, kukaa kwenyewe umekaa darasani. Sasa hiki kikazi kina nini? Kina thawabu. Kwa sababu kimeelemea kwenye faradhi. Sisi tumeelewa? Lakini kuna mtu leo ameenda kukaa baa. Kuna mtu leo kaenda kukaa baa. Kakaa kama ulivyokaa wewe. Lakini kile kikazi haramu. Sawa? Kwa sababu kimekimbilia kwenye nini? Kimeelemea kwenye uharamu. Lakini umekaa. Umekaa. Sawa? Kula aina mbalimbali ya vyakula ni mubaha. Sheria ikukatalia. Wewe unataka kula nyama, huyu anataka kula maharagwe, huyu anataka kula mboga mboga, huyu anataka kula wali, huyu anataka kula ndizi, huyu anataka kula hivi. Sheria huko haikuhukumu kabisa.
Hivi vitu ni mubaha, sheria imetaka we hapa fanya unavyotaka, sawa? Lakini sasa kula ni mubaha, lakini kuna wakati lazima ulazimishwe kula. Kwa mfano mtu akasema mimi kula kwangu ni ruhusa, yaani kula kuleti thawabu wala kuleti adhabu. Mtu akasema mimi sasa naamua mimi sili mpaka nife. Sheria inaambia sasa wewe kula kwako tutakulazimisha ule. Sisi tumeelewana? Mtu akasema mimi sili mpaka nife, kwa sababu kula si mubaha. Kwa hiyo mimi sitaki kula. Naambia hapana, haiwezekani. Hapa sasa utakuwa unaenda kwenye kujiua, na sheria inakataa kujiua. Tutakwambia ule ili maisha yafanye nini? Yaendelee. Subiri wewe, usitangulie kufa. Kufa kutakuja tu. Kufa kutakuja, wala usitangulie kufa, kutakuja tu. Kwa hiyo huwa Shekhe anasema huwa alladhi yajuzu lilinsani fi'luhu, mubah ni kitu ambacho anaruhusiwa mwanadamu kukifanya, watarkuhu, au kukiacha kukifanya, fala thawaba fihi, kukifanya hakuleti thawabu, wala iqaba, wala kutokufanya hakumfanyi mtu apate dhambi. Sasa hii inaitwa mubah. Sin mal haram, haramu ni nini? Haramu ni nini? Anasema jim, jawabu huwa alwajibu tarkuhu. Haramu ni ile ambayo sheria imekulazimisha kuiacha usifanye. Haramu ni kila ambacho sheria imekulazimisha hata kama unakipenda unakitamani, lakini sheria imekulazimisha kukiacha. Hiki kinaitwa haramu. Faman fa'alahu yanalu iqaba. Sawa, atakayefanya haramu ambayo kakatazwa kufanya itampata adhabu. Yastahiqu iqaban, anastahili kupata nini? Adhabu akifa bila kutubia. Maana yake atastahili kupata adhabu. Waman tarakahu yanalu thawaban, atakayeacha kufanya jambo la haramu ambalo limekatazwa na sheria akaacha kwa sababu ya kutii amri ya makatazo, yanalu thawaban, anapata nini? Anapata thawabu. Shekhe anasema kashurubil khamri, kama vile mtu kuacha kunywa pombe. Sasa shekhe, hii ni fikhi ya mwanzo mwanzo, hataki kuleta mambo mengi yakakuvuruga kichwa. Ametoa mfano mmoja tu, kashurubil khamri, kama vile mtu kuacha kunywa pombe. Lakini haramu ziko nyingi sana, nyingi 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 nyingi. Kuna haramu kutenda, kuna haramu kusema, kuna haramu kuona, kuna haramu kwenda. Si tumeelewana? Kuna haramu kushuhudia. Yote hayo. Uongo ni haramu kusema, kuchonganisha watu ni haramu, kumteta mtu ni haramu. Sawa? Kutoa ushahidi wa uongo ni haramu. Vyote hivi ni vitendo hivi. Kutembea kwenda kwenye haramu ni haramu. Si tumeelewana? Kwa yote haya ni haramu. Kwa hiyo shekhe anasema huwa alwajibu tarkuhu, haramu ni ile ambayo sheria imekulazimisha kuiacha kufanya.
Faman fa'alahu, atakayefanya jambo ambalo sheria imelihesabu kwamba hili ni jambo la haramu, yastahiqu iqaban au yanalu iqaban, anastahiki kupata adhabu akifa hajatubia hiyo haramu, atastahiki kupata adhabu. Waman tarakahu, na atakayeacha kufanya haramu kwa kumchelea Mola wake, yanalu thawaban, atapata nini? Atapata thawabu. Si tumeelewana? Na mifano iko mingi, mifano iko mingi. Wale watu waliokuwa wanatembea watatu wale wakafika sehemu wakachoka, wakasema tupumzike humu. Likaja jiwe likafunika pale walipokuwa wamekaa. Boom. Wale watu watatu kulitoa lile jiwe pale hawawezi. Na hiyo njia hawapiti watu kusema eti watapiga kelele jamani wewe. Hakuna. Sasa posho waliokuwa nayo wasema tutakula hii posho itaisha. Maji tuliokuwa nayo itaisha. Alafu haya hapa tutakufa tu. Msaada ni nani? Mwenye hili jiwe ndo anaweza kututoa humu ndani. Haya, kila mmoja atawasali kwa mema aliyoyafanya. Mmoja akasema lake, mwingine akasema lake, lakini mmoja akasema, Mwenyezi Mungu wewe, mimi nilikuwa na binamu yangu nampenda sana wa kike, nataka kufanya naye machafu mimi, kila anakuja na shida zake mimi namwambia kwanza nifanye naye uchafu ndio nimtatuzie shida zake, anaondoka. Lakini kuna siku kaja ana shida, kakubali, nimeenda naye mimi mpaka kwenye faragha. Kufika kule akaniambia, muogope Mwenyezi Mungu, usivunje ili kufuli bila funguo yake. Nikamuacha kwa ajili ya kukuogopa wewe, kanikumbusha jina lako, nikaacha, na alichokitaka nikampa. Kama nilimuacha yule binamu yangu kwa sababu ya kukuogopa wewe, ndio alikuwa wa mwisho, tufungulie. Jiwe limesogea, wameenda zao. Si tumeelewa? Kwa hiyo mtu anapoacha kufanya haramu makhafatan wa khashyatan min Allah, kwa kumchelea Allah tabaraka wa taala, anapata thawabu, anapata thawabu. Sio aliacha kwa sababu mazingira hayamruhusu. Huyu dhambi anazo. Huyu dhambi Bora umetia nia kwenda kuiba, umefika pale, kila ukiangalia hivi watu wananiona, nasema basi tena bwana, wewe unaandikiwa dhambi. Umeagana na mwanamke, kila ukienda kuna Sheikh Maulidi kuna unakuja kufanya nini hawa? Mazingira yamekushinda, we dhambi unayo. Wewe ukuacha makhafata, ukuacha kwa ajili ya kumwogopa wewe, mazingira ndio yamekufanya. Sisi tumeelewa. Kwa hiyo kuacha kufanya haramu ni kuacha kwa ajili ya nani? Kwa sababu ni amri ya makatazo, umekatazwa usilifanye hilo jambo kwa sababu ni machukizo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo huwa alwajibu tarkuhu, haramu ni ile ambayo sheria imesema lazima uache kufanya. Fana man fa'alahu yanalu iqaban, atakayefanya jambo la haramu atapata adhabu. Wa man tarakahu yanalu thawaban, na atakayeacha kufanya jambo la haramu kwa ajili ya kumchelea Allah atapata thawabu. Kashurubil khamri, kama vile kunywa pombe.